Naona chama kitakachoanza kuchanua kwa upya ni chama nilimwona huyu ndugu ana midomo minene, Zitto Kabwe. Chama chake sikijui, kitaanza kuwa na mizizi. Unaelewa ninachosema? Kitaanza kukaa vizuri. Haya ni mambo yanayohusu nchi. Unaelewa ninachosema?
Baada ya aliyekuwa katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF, yani CUF, Maalim Seif Sharif kutangaza maamuzi ya kuhamia chama cha ACT Wazalendo, Ayo TV na Millard Ayo imefunga safari hadi visiwani Zanzibar kuangalia hali ya wanachama pamoja na chama hicho kwa ujumla, lakini pia kuhusu ofisi. Na hapa kama unavyoona nyuma, jengo la awali la chama cha CUF limebadilishwa kwa kupakwa rangi na kuwa na mwonekano wa jengo la chama cha ACT Wazalendo. Tumeweza kumpata mmoja kati ya waanzilishi wa awali wa chama cha wananchi CUF ambaye kwa sasa na yeye yupo katika chama cha ACT Wazalendo na ana haya ya kutueleza.
Naitwa Salim Bimani, ni mwanachama mpya wa chama cha ACT Wazalendo. Ni miongoni wa huko nyuma nilikuwa mwanzilishi wa chama cha Wananchi CUF na nilikuwa mkurugenzi wa habari na uenezi kwa miaka takriban zaidi ya 8 au 9. Lakini sasa ni mwanachama rasmi wa chama cha ACT Wazalendo. Na si mimi tu peke yangu, takriban zaidi ya wananchi ambao sasa hivi katika kisiwa hichi cha Unguja na Pemba 210,000 au tafika 200,000 mpaka na 20,000 watajiunga. Wako tayari, wanasubiri utaratibu wa kujiunga na chama cha ACT Wazalendo. Na hii inapelekea kuonyesha kama wananchi wako makini na wako waangalifu sana kabisa. Wananchi wanaheshimu uhuru wao uliokuwemo ndani ya katiba ya nchi. Wananchi wanatambua haki zao, na pale wanapoona haki zao zinakandamizwa, wananchi huwa hawako tayari, wale wengi hasa Wazanzibari, kuona haki zao zinakandamizwa, zinavurugwa, zinachezewa, zinatawanywa tawanywa. Kwa hivyo wanakuwa ni watu ambao wako tayari kupoteza chochote kutetea haki zao. Kwa hivyo wananchi wenzangu ambao ni wanachama wenzangu uliunga mkono ACT Wazalendo, tunaamini ni chombo imara kitakachotetea haki za Watanzania na Wazanzibari kwa jumla yao, haki ambazo tayari katika nchi hii zimevurugwa. Uhuru wa kujieleza, uhuru wa maamuzi, uhuru wa kujitambua. Kumekuwa na matatizo makubwa kabisa ambayo yapo: ukandamizaji, uvunjifu wa haki za binadamu, utawala bora umekuwa uko chini kabisa, haki za binadamu ziko chini kabisa. Kwa hivyo kama wananchi, kwa mujibu wa katiba zote mbili ya Jamhuri ya Muungano na Jamhuri ya Zanzibar, katiba hizi zimetupa mamlaka, zimempa mamlaka mwananchi kutetea uhuru wake. Kwa hivyo sisi ambao sasa ni wanachama wa ACT Wazalendo tutasimama bega kwa bega na Watanzania wote na watu wote kutetea haki za kidemokrasia, kutetea mabadiliko katika nchi. Kwa kifupi tu, shusha tanga, pandisha tanga, safari iendelee. Tumo kwenye safari.